Tumemaliza matumizi jamani, tumeanzia Arusha, bili imekuja milioni 11 na takataka huko milioni 11 na takataka huko. Aristote mlipaji huyu hapa jamani. Ukichukua milioni 11 tukaenda Moshi. Moshi hapa imekuja milioni 9 na takataka huko. Ukijumlisha milioni 9 mpaka milioni 10 na ngapi huku 11 utapata milioni 20 na usheo. Nyumba ya kuishi hiyo jamani, Aristote. Hiyo ni nyumba ya kuishi. Tumechoma, tumeunguza, tumeenjoy nayo. Nacheka kama mazuri hapa jamani, bado chakula, bado zile auti, bado mweti za kutosha, bado usafiri. Elimu na bado.
Yes, miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa sana sasa hivi kutumia pesa nyingi sana katika matanuzi ni mwanadada Irene Uwoya ambaye anatokea kiwanda cha filamu Tanzania, na hivi majuzi Aristote amethibitisha kwamba walikuwa mahali wa kila bata na vitu vingine kama hivyo, na pesa ambayo ilitumika ni zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Main, huyu ni mwanadada ambaye anafanya kazi zake za sanaa kwenye kiwanda cha Bongo Movie, lakini ameweza kuspend zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya matanuzi na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, watu wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na Irene Uwoya kwamba anadanga, anakwenda zake Dubai kwa ajili ya kutafuta mabwana ili akirudi Bongo aje na pesa ambazo anaweza kutanua. Umeona bwana. Sasa Aristote ameshare na sisi video fupi kwenye ukurasa wake wa Instagram na akatuambia kwamba bili ilitoka kwenye moja kati ya matanuzi ambao walikuwa nayo, na bili ilitoka ni zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania ambazo wamezitumia katika matanuzi. Umeona bwana. Sasa tujiulize kwamba bajeti ya kutengeneza filamu za Kitanzania huwa ni shilingi ngapi? Kuna wengine wanakwenda mpaka milioni 5, milioni 10 na milioni 20, inakuwa ni filamu ambayo kidogo ina quality na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa filamu ambazo zinatengenezwa kwa bajeti ya shilingi milioni 5, maana yake Irene Uwoya ametumia bajeti ambayo ingetengeneza filamu 4 na akaziingiza sokoni, lakini ameamua kuitumia bajeti hiyo kwa ajili ya matanuzi na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Na matanuzi haya yametajwa pia kurudisha nyuma hata matanuzi ambayo aliwahi kuyafanya Harmonize pamoja na Brianna, lakini matanuzi ambayo aliwahi kuyafanya pia Kajala na mtoto wake Paula, ambayo tunafahamu kwamba walikwenda zao Dubai na walikuwa funded na Rayvanny na watu wengine ambao walishiriki kwenye safari ambayo Paula alikwenda zake na mama yake Dubai kwa ajili ya kuhave fans, kula bata na vitu vingine kama hivyo. Yes, una comment gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Irene Uwoya? Mtoko mmoja, matumizi zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Njoo kwenye comment alafu tumpe neno Irene Uwoya pamoja na crew yake ambayo inamsupport kwenye matanuzi yake.